Naam, baada ya matokeo ya jana, mtazamaji, kumbuka kuna timu ambazo tayari zimejihakikishia uongozi wa makundi ambayo wako. Kuna timu ambazo tayari zimeshushwa daraja na zinajua kuwa zitacheza ligi ya Europa, na kuna timu ambazo zimeyapigia mkono wa kwaheri mashindano ya UEFA msimu huu. Tunazungumzia klabu kama Monaco ambayo ilienda hadi nusu fainali. Mkangai, je, hawakukuridhisha Monaco jinsi walivyocheza, ama ni vile pengine waliuza wachezaji wao wazuri mwanzo wa msimu, kwa hiyo lazima walikuwa watarajia matokeo kama haya mwanzo wa msimu huu?
Bila shaka waliuza vijana wengi sana. Mkiangalia Mbappe akaondoka mkopo, aliondoka Bernardo Silva akaondoka, Papa Mendy akaondoka, wakatoka vijana wengi waliondoka kina utakuta kwamba yani kile kikosi kilichoondoka ni technical bench ilibaki na wale vijana wachache.
Bakayoko.
Kwa hivyo unapoukata mti upande mwingine, anavyokuambia rafiki yangu Geoffrey Mwamburi ambaye anafuata kipindi chake akiwa State House na rafiki yake Gilbert Fiamenyo Nambare, anakuambia kwamba ukikata mti mmoja panda miwili.
Yeah.
Kwa hivyo kile walichokifanya walivuna, lakini hawakupanda tena, na atasema kwamba sasa hivi hii si timu ambayo inaweza tishia hata Gor Mahia hapa Kenya.
Na Mwamburi anashabikia timu gani? Maanake hajasema.
Beki kupanda na kushuka, Geoffrey Mwamburi huwa ni mtu wa Chelsea. Na leo sisi kama Karabakh pia tunawaangalia Chelsea.
Chelsea, eh?
Hatuwezi kubali kupigwa nyumbani na ugenini.
Na Voyo, matokeo ya jana unaweza zungumziaje? Timu gani? Spurs, Monaco wameenda. Spurs wamejihakikishia uongozi kumaanisha kuwa watamkwepa timu ambayo itamaliza nafasi ya kwanza katika makundi kwenye awamu ya mwondoano.
Naam. Nafikiri Spurs ni mojawapo ya timu ambazo zinakuwa zaidi kwa kasi zaidi katika bara la Ulaya, na wakati ambapo kundi hilo lilipotolewa, wengi waliangalia Real Madrid na Dortmund, na ukiangalia Tottenham Hotspur imeipiga Real Madrid magoli 3. Ushaona? Na imeipiga Dortmund nyumbani na ugenini.
Na ugenini.
Inamaanisha kwamba Mauricio Pochettino hakika anastahili pongezi katika klabu hiyo ya London, anafanya kazi nzuri sana, na ni baadhi ya matokeo ambayo yalinifurahisha mimi zaidi ni kwamba kichapo cha Shakhtar Donetsk kutoka kwa Napoli kinamaanisha kwamba Manchester City itakuwa inamaliza kileleni pa kundi lao wakikwenda katika mchuano wa mwisho kule Urusi, mchuano wa mwisho makundi. Na nafikiri sasa hivi baada ya kibaridi cha misimu kadhaa kama mitatu hivi bila kugusa hiki kikombe cha masikio makubwa cha Ulaya, timu za Uingereza zinaonekana kujizatiti, japokuwa Liverpool ndio inaonekana kulegea nyuma kidogo, lakini ukiangalia Spurs, ukiangalia Chelsea, ukiangalia Manchester United, huenda ikawa kuna hata kama si kuchukua taji, kuna huenda kukawa na timu ya Uingereza katika nusu finali ama hata katika robo finali ya michuano hii ya klabu bingwa Ulaya msimu huu.
Na tukiwa tunaangalia michuano leo, maanake kuna mechi 8 ambazo zitachezwa hii leo. Nataka umezungumzia kuhusiana na jinsi matarajio yalivyo kwa mashabiki wengi, lakini mwenzangu Robinson Kenya alikuwa tunazungumza kabla ya kuingia studioni na akasema kuhusiana na uwezekano wa timu ambazo ni kubwa kumaliza katika nafasi ya pili. Nazungumzia Real Madrid nafasi ya pili, nazungumzia Juventus, kuna Paris Saint-Germain na Bayern Munich ambao haijulikani tena vipi. Kwa hiyo kumaliza katika nafasi ya kwanza kwa timu za Uingereza si sahali kwao.
Bila shaka, na labda nitakwambia kwamba atamaliza katika nafasi ya kwanza huenda akajikuta mahali pabaya. Kwa mfano tutamaliza katika nafasi ya kwanza, tuseme hivi, na nafasi ya kwanza wewe ni Spurs, kisha upewe Barcelona nafasi ya pili ama PSG, unakuta kwamba ushaondolewa.
Nafasi ya haujakwepa mtu.
Lakini
Wakati sidhani kama vitakuwa rahisi kama kitambo ambapo ukiwa nafasi ya kwanza uko sure unapewa timu kama ya huko chini kama FC Barcelona ama Celtic.
Naam, kwa haraka haraka tuangalie wawekezaji maanake wanasubiri mechi za leo. Kuna mechi 8 kama nilivyokuambia za klabu bingwa barani Ulaya. Saimo tayari ameanza kurekodi na kuandika matokeo yatakwenda vipi. Tuanze na ule ukurasa wa kwanza, tuangalie mechi zitaenda vipi kabla ya kuja kwa Carabao na Chelsea. Bila shaka CSKA Moscow akiwa nyumbani dhidi ya Benfica. Haraka haraka naanza kwako Mkangai.
Ni mechi ambayo patakuwa na magoli, kwa hivyo to be very safe kwa mwekezaji, weka GG. Timu zitafungana.
Zote mbili.
Zitafungana.
Basel wakiwa nyumbani dhidi ya Manchester United, na haujatupatia timu ambao
Swali langu ningependa nikupe nikufurushe nikuzawidi. Kuna vitu vingi sana ndani ya mkoba. Kwa hivyo nataka tu unipe exact score ya mechi kati ya FC Basel na the Red Devils.
naam.
Yeah, the Red Devils na FC Basel, Manchester United.
Umeipata mtazamaji?
Naam.
Basel na the Red Devils.
Yeah.
Ubashiri sawia, hakuna hati GG, over under.
Nataka tu niambie kwamba Basel itashinda kama 4-1, ama United utapata ushindi wa goli 1-0, ama sare goli 1-1, ama sare tasa, hivyo hivyo. Exact.
Na mtuma kwa Twitter @smukangai, @AbulaAhmed, @HassanJuma, @VincentVoyo. Pia unaweza tuma rafa kwa nambari 22155. Mshindi kesho bila shaka tutamwalika kwenye Zilizala Viwanjani apate kifurushi chake moja kwa moja. Voyo, Basel na United.
hapo ni Manchester United moja kwa moja.
United.
Wawekezaji wanasema Man United kichwa.
Mabao mengi.
Ni mechi ambayo ina mabao, japo United si timu ya kutabirika sana hasa katika ufungaji wa magoli, japo juzi kurejea kwa Paul Pogba huenda kwa kuwa na afueni hasa katika safu ya ushambuliaji, lakini kwa mwekezaji ambaye anasikiliza na kutazama Manchester United ushindi moja kwa moja.
Anderlecht wakiwa nyumbani Ubelgiji dhidi ya mabingwa wa Bundesliga Bayern Munich. Mukangai.
Ni mechi itakuwa mechi ya magoli mengi. Kama wewe ni mwekezaji weka over, na hali kadhalika ipe Bayern kushinda, patakuwa na over kisha Bayern kushinda. Alafu ile ya juu labda huku nipa nafasi, lakini Basel United ni 1x ni 2x wapate ushindi United ama sare, lakini to be very safe weka GG. To be very safe.
Ndio umeuliza swali alafu napeana jawabu.
Sijasema magoli mangapi exact. Sikusema kwamba ni mangapi kwa mangapi.
Paris Saint-Germain watawaalika Celtic kule Ufaransa. Voyo.
PSG ni mechi ambayo itakuwa na magoli. Mkondo wa kwanza PSG ilichapa Celtic magoli 5-0. Kwa hivyo nafikiri kwamba sasa hivi PSG timu hiyo kutoka Ufaransa ni moto kote mbali. Kama si ushindi wa moja kwa moja kwa PSG, mwekezaji anaweza akaweka over katika mchuano huo.
Na mabingwa wa ligi kuu nchini Uingereza Chelsea baada ya kutandikwa na AS Roma bila huruma watakuwa ugenini dhidi ya Carabao. Mukangai.
Hii ni mechi rahisi kwa Chelsea, watapata ushindi moja kwa moja. Ipe tu Chelsea. Ila hata na mjadala, ipe tu Chelsea itashinda.
Ugenini si rahisi.
Si rahisi, lakini unaangalia unacheza timu gani? Timu sio ni bag ama vitu gani? Watafungwa zaidi ya magoli 3. Kwa hivyo weka over ama Chelsea win.
Kuna mechi mbili kubwa leo na mojawapo wa mechi hizo mbili kubwa Atletico Madrid dhidi ya Roma. Voyo, Roma baada ya kuwatandika Chelsea wana matumaini. Atletico Madrid msimu haujakuwa mzuri kwao.
Nafikiri naweza kusema kwamba ni nuksi ya uwanja wao mpya bado labda hawajazoea, lakini inaweza kuwa tu kisingizio. Kikubwa ni kwamba hapa Atletico Madrid wanahitaji ushindi ili kuona iwapo watapiga hatua katika michuano hii ya klabu bingwa Ulaya, lakini mchuano mgumu, na mimi naweza nikatabiri sare katika pambano hilo, ama mwekezaji anaweza akaweka under.
Na mechi nyingine kubwa Juventus Italia dhidi ya Barcelona. Mkangai.
Barcelona inahitaji tu sare hapo katika hii mechi. Kwa hivyo to be safe weka 2x. Yaani wapate ushindi Barcelona ama sare.
Mimi naona vimulimuli tu hapa, mimi sielewi. Nasikia X tu zapita zikirusha zikienda.
Yani kwa mwekezaji wa betting, yani X, unajua ukienda kwa upande wa wawekezaji kwenye betting kuna 1, 1 inamaanisha home team itashinda, 2 away team ama X ni sare.
X ni sare.
Kwa hivyo ukiweka X tu inamaanisha kwamba ni draw kwa Barcelona amepata ushindi vote vile. Lakini mechi ambayo hata GG tusitarajie sana GG, na kama unataka kuweka over ama under, weka under 2.5.
Sporting dhidi ya Olympiacos, Ureno na Mgiriki.
Hapo naweka Sporting moja kwa moja. Mechi ya mkondo wa kwanza Sporting ilikuwa ugenini kule Ugiriki, ilipiga Olympiacos magoli 3-2, na hapa Sporting Lisbon inahitaji alama 3 ili kuweza kuangalia ama kuboresha matumaini ya kuweza kusonga mbele katika awamu ya timu 16 bora. Kwa hivyo nafikiri kwamba Sporting Lisbon ikiwa nyumbani ina uwezo mkubwa wa kuweza kusajili alama 3 dhidi ya Olympiacos. Kwa hivyo mimi naweka moja kwa moja kwa Sporting Lisbon.
Na tumefika tamati ya Zilizala Viwanjani. Joseph Ndambuki anasema my prediction for Manchester United mabao mawili bila jibu. Alafu Domi na Kome Musongo anasema Zilizala Viwanjani, Basel Maniu washinde 2 mtungi. Nairobi HOT hii si yangu. Korir underscore Leni anasema yes I'm happy. I know they'll make it under the new coach. Shukran sana kwa maoni yako. Emmanuel Munene pia asante sana kwa maoni. Na hizo naweza pitia mbili tatu kwa 2215 tafadhali. Alex Toroitich kutoka Baringo anasema Kipsaram Division, kwa maoni yangu nakubaliana goalkeeper number 1 Harambee Stars, defenders kubaliani na mchezaji wa AFC Leopards kusema ni nani. Kikosi cha walinda lango kipo sawa, ni Brayo kutoka Lugulu. Elia Boniface Otieno ako sawa. Sina imani na kikosi hicho kwa sababu hamna sura ya taifa pale. Ni Ouma Baba Boaz wa Endebess. I'm pleased with the team of goalkeepers selected. Mohamed Felix kutoka Embakasi maeneo ya Taj Mall. Na mtazamaji, shukrani sana kwa wale wote waliofanikisha makala leo kwa njia moja au nyingine. Nimekuwa wako Abula Ahmed kwa niaba ya wenzangu studioni. Nitamwacha Steven Mukangai amalize na jina lake refu. Tukutane tena kesho papa hapa mnamo majaliwa ya Maulana haina uzima. Pia Voyo, asante sana Mukangai.
Nashukuru.
Oh, kwa hivyo Steven Mukangai, Omwana Nora, Baba Nora, man of tactics, nyote kumemetuka, kocha wa klabu ya Shauri Moyo na ni Ingotse all time top scorer.
Maliza tuendelee.
Na kabla umtafute Paul Put, pia alikuwa amemtafuta kama anazongoza Harambee Stars. Zidi kuitazama KTN News.